Ni kustaajabisha sana ni viongozi wenye saa hizi tunaona wanapita round round wakiweza kusema kuwa inatakana mbegu ipeanwe. Na yule mwenye anavumisha haya maneno ni seneta wa county government ambaye alipewa kura na wananchi. Mimi ningependa kumwambia kwanza aweze kufahamu role yake. So ambapo yeye kama amesema ameonelea mbolea ikuje, sio suala la kuongea kwenye matanga, sio suala la kuongea kwenye mikutano. Hawa watu walikuwa wamepotea miaka 3, saa hizi ndio wamekuja kuincite wakulima na wakaaji wa Trans-Nzoia kuwa kuna mbolea. Sisi tunajua mbolea ni function ya national government. So yeye kwa sababu kazi yake ni kufightia ushuru uweze kutolewa kule juu itoshe, ndio county government iweze kupata pesa ili hizo pesa zituwezeshe kama county kununua mbolea. Sijaona kama amefanya hivyo. So anapokuja kuongea kwenye mikutano ya hadhara akitumulika kuwa sisi tupeane mbolea, yeye amechangia vipi?
Tunatarajia kupata 231,000 packets of 2 kilograms ambazo tutapatia stake, I mean, households 231,000 wale ambao wajiwezi. Ikiwa serikali itapunguza ile bei, then tutapata 330,952,000 packets of 2 kilograms ambazo pia tuta target equal number of households.